Ni siku kadhaa zimepita tangu Gigy Money aliposhare hii story ya mwanaye huyu kuumwa na akiwa amelazwa hospitali. Ni very sad kiukweli, ukimtazama inatia huzuni, inatuumiza pia kwa sababu tumekwisha kumzoea pia Gigy Money mwenyewe akienjoy maisha yake, lakini kubwa zaidi akienjoy na mwanaye huyu anaitwa Maira. Na tulishuhudia pia juzi kati akiwa mwenyewe na shughuli yake, alikuwa na mwanaye huyu wakiwa wanaenjoy pamoja. Mara nyingi tumekuwa tukishuhudia Gigy Money akifanya mambo mengi sana, lakini sababu kubwa pia amekuwa akiitoa inayopelekea yeye kupambana hivyo anavyopambana ni kwa sababu tu ya mwanaye ili aishi poa. Amekuwa akipambana kuhakikisha mwanaye anakwenda shule, amekuwa akipambana kuhakikisha mwanaye anabaki na afya bora na safi kabisa. Sasa hii picha na video kadhaa ambazo amezishare Gigy Money zimeleta story kidogo za tofauti kupitia kwenye mitandao. Wako watu wamefurahishwa na hiki Gigy alichokishare kwenye mitandao, lakini wengi wameenda against na post ya Gigy Money aliyoishare kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Kuna muda binadamu hatujali hata situation ya mtu anayopitia, kusubiri basi at least hata awe poa and then tuendelee kuzungumza ya kwetu. Sina maana kwamba mliozungumza hivyo mmekosea, lakini wanasema yapo ya kujifunza pia kwa haya machache na maoni ya wadau walioyatoa. Ni siku kama ya 4 ya 5 hivi Maira akiwa amelazwa hospital, kwa sababu zimepita siku 3-4 hivi tangu Gigy alipoishia hii story ya mwanaye kuwa amelazwa, na akiomba pia Watanzania muendelee kumuombea zaidi mwanaye aweze kurudi kwenye hali iliyokuwa bora na nzuri zaidi. Kunako jumbe za Watanzania walio wengi, yapo mengi ambayo utayasikia, lakini kila mtu amekuwa anazungumza na kwake kama nilivyokujuza. Gigy Money ambaye kueleza situation kubwa za maumivu ambazo amewahi kuzipitia kwenye maisha yake, especially kwenye ukuaji, ikiwemo moja kati ya story yake ambayo wengi tunaikumbuka ni pale aliposema alilelewa na mama yake kwa maisha fulani hivi ya tabu, lakini kubwa zaidi yeye ni moja kati ya watoto ambao walizaliwa maeneo ya toilet, na mama yake juzi alikiri pia kwamba kweli Gigy Money alijifungua akiwa toilet, kwa maana mama yeye anasema alipata stroke huko chooni. Sasa ni katika hali ya kutreza tu, lakini nafikiri hii kitaalamu kuna namna inaweza ikaelezewa, lakini mama mwenyewe anasema alipata kama stroke fulani hivi na ikapelekea pia aweze kujifungua huko huko maeneo ya toilet. So Gigy kwa sababu amewahi kueleza maumivu mengi ambayo ameyapitia kipindi ambacho yeye alikuwa akilelewa na mama yake mzazi, hii imetutia simanzi sana leo baada ya yeye kuishia hii video akiwa na mwanae Maira maeneo ya hospitali pale, na ukimtazama Gigy Money inaonyesha wazi dhahiri namna ambavyo yeye kama mama inamuumiza mwanae kuwa kwenye hali hii. Baadhi ya wadau wanamlaumu Gigy Money pia kumfanya mwanae kuwa mtoto wa mitandao, na wengine wanauliza pia kwa nini unapenda kumposti mwanao kwenye mitandao. Baadhi ya wadau wanasema mara nyingi unamvalisha mtoto hovyo, anakuwa haeleweki, unamposti kwenye mitandao. Kwa nini usingeacha tu haya matatizo yakaendelea na ukapambana nayo? Kuna haja gani ya kuposti videos kama hizi mtoto akiwa amelala namna hii hoi hospitali, unasogeza matukio haya kwenye mitandao? Gigy, tupo wengi tunaopitia hizi changamoto na tumeziacha zibaki huko huko ndani. Sasa kila mtu amekuwa anazungumza la kwake, lakini wapo wengine wanasema angalau hata umeshare na sisi story hii tunaona na tunaendelea pia kukutia moyo. Gigy Money ameshare hizi videos na akiwa amesindikiza na moja kati ya wimbo bora kabisa wa gospel ambao unamtia moyo kipindi hiki cha magumu ambayo anayapitia wakati mwanae anaumwa. Na wewe pia unaweza ukaendelea kumwombea mtoto huyu wa Gigy Money kwa wakati ulionao popote ulipo sasa hivi, binti yetu akaweza kurudi kama zamani. Na unafahamu hiki ni kipindi ambacho wenzake wanaendelea kupata masomo huko shuleni, lakini yeye yupo hapo kitandani. Kwenye hizi jumbe kuna wengine wanaandika mambo mengi sana. Kwa mfano, kuna jamaa ameandika vitu hapa, anasema unamchulia tu mtoto mabaya wakati ni homa ya kawaida. Hapana bwana, huwezi kujua nini ambacho kinaendelea. Gigy Money ni moja kati ya celebrity ambao wamekubali kuyaweka wazi maisha yao kwenye mitandao, kwa maana ya kama fundisho. Wako watu waliwahi kusema usiombe Mwenyezi Mungu akakufanya wewe shamba darasa.
Nimesema kuna jumbe za watu ambao wana ignore kwa nini ameshare video hii ya mwanae kuumwa kwenye mitandao na asingebaki nazo tu kwenye simu yake, ama kulikuwa na ulazima gani wa yeye kurekodi. Kwa mfano, imagine kwenye hii video moja Gigy ameshare akiwa na maumivu na analia hapa, mwanae akiwa amelazwa, lakini kuna watu wanasema unapata wapi ujasiri wa kumpa mtu simu yako na arekodi video then ukiwa unalia na mwanao akiwa hoi? Hii imekugusa kweli Gigy ama ndio drama zinaendelea? Bwana we, nimesema nitayasogeza yote walioandika wajumbe kupitia kwenye maoni, kwa sababu mimi si kazi yangu kuchagua lipi zuri na lipi baya. Wewe unaweza kujua hapa lipi la kwenda nalo na lipi la kuliacha, lakini haya ni maoni ya wadau wakizungumzia kwao. Kwa upande wangu nitoe lai tu, kama uko na nafasi nzuri ya kumwombea binti yetu basi fanye hivyo. Haya ya mama tumwachie mwenyewe na vitu vyake, lakini binti yetu kiukweli anasumbuliwa na ndo hivyo amelazwa hospitali. So tuendelee kufuatilia zaidi pale atakapoamka na kurudi nyumbani, tutakuwa tunaendelea kujuzana pia. Asante kwa kuwa unaendelea kututizama na kuwa karibu na sisi. Hadi wakati mwingine tutakutana tena hapa hapa. Unaweza kuniandikia ujumbe kupitia sehemu ya maoni, itakuwa inapendeza zaidi. Mimi naitwa SAMBA na hapa ni MAR.